Kuumbika, kwani nimekosa nini? Mungu ndo aliyeniumba kwa kunisaidia ili na mimi niendeleze maisha yangu. Ndiyo.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Po. Okay, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Baba Lao TV? Kwa mara nyingine tena tupo mtaani kwetu, tuseme pia mtaani kwako, tumekuja kumtembelea kaka yetu hapa. Kama unavyomuona kaka yetu ni anahangaika sana na vipaji vipo na ana kipaji chake, wanakwenda kumsikiza. Vile vile ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, comment na kushare, utakomentisha sana. Lakini pia kuwa na sisi mwanzo mwisho ili kwa kupata breaking news zetu zote. Okay, brother, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa. Ningependelea watazamaji wapate kujua jina lako. Unaitwa nani?
Kwa jina ambalo mama yangu na baba yangu walinipanga ni Ahadi Celeste. Ila kwa jina langu ambalo watu wengi wananifahamu, wengi waga wananiita Kaka Sele.
Kaka Sele.
Ndio.
Ina maana Kaka Sele ndio jina la mtaani.
Hilo kabisa, yani ukija hapo Kaka Sele sasa hivi unanipata, lakini ukija na Ahadi Celeste wapi?
Na Kaka Sele ndio unapatikana. Okay, Kaka Sele bana, samahani sana kwa kukujia ghafla.
Bila samani.
Okay. Tungependelea sana kujua hivi wewe huwaga unaishije?
Mimi naishi vizuri, namshukuru Mungu. Kwa sababu niko hai, kila kitu inabidi nimshukuru yeye. Ndio.
Inabidi upo hai, kila kitu lazima ushukuru Mungu.
Ndio.
Okay, hivi tungependelea kujua zaidi sana mama na baba wako wapi?
Mama na baba wapo.
Wapo. Sasa hivi malezi ya baba na mama wanakuleaje?
Baba na mama wapo hapa kambini.
Wapo hapa.
Wapo hapa kambini. Mama yupo Kongo na baba yupo Kongo pia. Ila wapo kitofauti kidogo, yani kifupi wameshaachana. Kila mtu yupo kivyake.
Wameshaachana. Ina maana kwamba baba amemwacha mama, wewe kuzaliwa tu akamwacha.
Ndio.
Ina maana kuzaliwa baba akamwacha mama.
Ndio, wameshaachana.
Ndio mama kakaka kukomaza wewe. Okay, tungependelea kujua ilikuwa kwaje mpaka ufikie kufika hapa Kempo kutoka DRC, ulikujaje?
Hiyo ni story nyingi sana.
Story nyingi sana aje sasa?
Hamna tu, nimekuja tu. Nilikuja hapa niliona maisha yamekuwa magumu sana. Kongo. Kanibidi nije kambini.
Okay, nafikiria hapo hujanielewa, nilikuwa naulizia hivi. Ilikuwaje wewe kutoka kambini, ulitumia usafiri gani kwa kufika hapa? Kati bana tuseme hujaja na mama wala baba, ilikuwaje wewe kufika huko?
Nilikuwa naishi Kongo na mamangu kwenye uwanja wetu. Hapo shangazi yangu akatoka sijui Sebele, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi Baraka. Eti anaelekea kambini. Alivyosema hivyo nikaja naye shangazi yangu, tumekuja kwenye usafiri wa boti.
Ina maana shangazi ndo amekuchukua majukumu yako ya kuleta hadi hapa kambini.
Na mpaka sasa niko naye.
Mpaka sasa uko naye. Hivi tungependelea kujua zaidi sana, hivi ni kitu gani ambacho wago unapendelea sana kufanya?
Mimi kwa jinsi nilivyo na muonekano kama nyinyi ambao mko mbele ya kamera mnavyoniona hapa, siwezi kazi yoyote ile ngumu, fyatua mabreki, sijui kuunguza mkaa. Mimi kabisa kazi ninayoipenda au kitu ambacho nakipenda sana ni kuimba.
Ni kuimba.
Kuimba kabisa, hapo ndo waga ndoto yangu kubwa iko hapo.
Sasa kwa nini kuimba?
Kuimba kwa sababu nikiangalia kuimba si kuongea naweza, na kuimba pia ninavyojionaga naweza.
Ina maana kwamba ulifanya kuona kuongea unaweza na kuimba unaweza ukaweza eti?
Ndio.
Sasa kwa nini? Maana kuna wengine watu kama wewe hivyo waga wanajishughulikisha na kuuza vitu nani matakataka fulani, kutengeneza maredio, masimu. Kwa nini usijihusishe na mambo kama hayo mpaka uende kwa muziki?
Kila mtu anachagua ile sehemu ambayo anaona yeye kwake ni sahihi. Mimi kama mimi, muonekano wangu na jinsi nilivyo, kuimba ndo naona kabisa hiyo ndo itakuwa halali yangu. Hata hiyo kuuza vitu vidogo vidogo naweza pia, kwa sababu hiyo sio kazi ngumu, lakini kupata sasa ile mtaji ili niwe nanunua hivyo vitu na niwe na kando inakuwa shida.
Maana kupata mtaji na kupata hiyo manager wa kukuweka pale ofisini kwake ukiwa unatengeneza maredio manini ndio shida kupata eti?
Kutengeneza radio hapana. Hiyo kuuza vitu hapo ndo naweza.
Hapo ndo unaweza. Sasa kwa nini usitengeneze radio?
Kutengeneza radio mimi siwezi kufuatana na hali ya kiafya.
Hali ya kiafya, yani kama mnavyoniona kwenye kamera, kwa sababu nina mlemavu wa mguu na mkono. Sasa hapo hivyo radio inaomba vitu vya kushika na mikono miwili, kuna wakati mwingine mtu anakaza, sasa mkono mwingine haufanyi kazi, ndo hapo siwezi hiyo kazi ya kunanili ya kutengeneza.
Oh, ina maana kwamba umeona kuuza matakataka fulani sehemu unakaa unatulia ndo kazi ambayo inakufaa.
Hapo naweza kabisa,
Hiyo kazi hujaifanya kwa sababu hujapata mtaji.
sijawahi kuifanya.
Sasa tungependelea sana kuhusu hapo uliposema kwa kuimba, sawa? Hivi kwa nini ulipendelea sana kuimba?
Kwa nini nimependelea? Nilijiona mimi kama mimi kwanza naweza kuimba, japokuwa sijawahi kuimba, ila naweza kwa jinsi ninavyojiona mimi na kwa jinsi ninavyojifunza. Hata kama nikikaa chini naandika wimbo wangu, ninavyoutunga, ninavyopangia sauti, huwaga najiona naweza, japokuwa mimi naweza nikajiona hivyo, wengine anaona hapana, huyu jamaa hawezi, huenda hivyo, kwa sababu si kila mtu ambaye anaweza kampenda mtu. Kuna vingine unaweza ukavifanya, kuna watu watakaopenda na wengine hawatopenda pia.
Sasa tusemee hapo hapo kwa kuimba mziki, sawa? Kuimba kwako mziki unaweza ukapendelea uimbe kama vile wana gospel au unaweza ukapendelea uwe kama wakina Nyagomani wa P-Boy au nini?
Mimi kama mimi sichagui.
Chaguo.
Mimi sichagui kabisa. Yaani mimi niko hapa kulingana kwanza, kwa sababu kilichonituma mimi niimbe ni kufuatana na hali ya kimaisha pia, na vingine tu na kipaji changu pia kinanituma kwa kuimba. Yaani mimi gospel naweza na bongo naweza. Kifupi
Sasa tungependelea kujua kwenye kitengo cha kuimba unaweza ukapendelea uimbe kibongo au unataka utangaze injili?
mimi kabisa naweza nikatangaza injili, kwa sababu injili ni vizuri sana watu kama sisi. Kwa sababu mambo ya kidunia hayana faida. Kwa sababu si vya dunia tu, tunaambia vya dunia, lakini nikitangaza injili na ile injili tunaifundisha watu wengine, itakuwa vizuri sana.
Aje sasa wakati ulisema unatafuta maisha
Vyote tunaweza tukapambana kila kitu, kwa sababu hakuna ambacho kitu ambacho kinaweza kikamshinda mtu. Lakini ni kwanza ujitume na kila kitu kitakuwa sawa.
kwamba ujitume kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu ni kujituma.
Ina maana unaweza ukawa gospel afu tena ukaimba bongo.
Ndio.
Ina maana kwamba unatafuta ni maisha eti.
Yote yanafaa. Siwezi nikadharau kwa sababu sijui wapi nitakapotokea yani na wapi nitakapopatia maisha.
Okay, vile vile pia tungeomba kuulizia ni nyimbo gani ambayo ushawahi kuandaa ukasema kwa inaweza nikaingia studio mtu anizamini, naweza nikaitoa na watu wanaelewa.
Wimbo. Kuna wimbo fulani hivi nilikuwa nikiuandaa, ni wimbo unahusiana tu na maisha yangu. Unahusiana na maisha yangu kabisa.
Okay, tungependelea watazamaji wapate kusikia sauti yako utakavyoimba, vile vile wapate kusikia kipaji chako kikoje. Basi unaweza ukatusaidia kuimba kidogo tu ili watazamaji wapate kusikia sauti yako ikoje.
Da. Tutajitahidi lakini sio sana kwa sababu tumbo inanisumbua sana. Yaani niliona tu nikubali interview sababu ni hivyo.
Basi tusaidie basi kuimba kidogo tu.
Nilikuwa nikiimba hivyo wimbo. Kila nikitafakari mawazo yanikumba jamani, kwa hivi nilivyoumbika, kwani nimekosa nini? Mungu ndo aliyeniumba, siwezi kumpinga jamani. Sasa kwa nini mkiniona mwanicheka hadharani? Natamani nivuke ng'ambo, ila naishia njiani. Najitahidi kikomando, najua ipo siku nitawini.
Okay, hongera sana blaza.
Asante.
Umetisha wimbo wako.
Hamna, kawaida tu.
Ya kweli kweli mimi mwenyewe nimeona kipaji unacho.
Asante.
Okay. Hivi una lipi la kuambia mashabiki wa Baba Lao TV na watu wanaokutazama sasa hivi?
Mimi naweza nikaambia mashabiki wa Baba Lao TV ya kwamba wanikumbuke, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitafuta, yani kifupi. Ya, sina mtu wa kunisapoti kwa njia yoyote ile. Ningeomba mashabiki wote na wale wote ambao wana moyo wa huruma wajitolee kwa kunisaidia ili na mimi niendeleze maisha yangu. Ndiyo.
Okay, bwana, ndugu mtazamaji wa Baba Lao TV, tumefikia kumaliza kipindi chetu cha leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, na kama unavyomuona kaka yetu hapa amesema anahitaji support yenu, basi fanya moyo wa huruma, Mungu atakuwa nawe pamoja. Tuseme mwanzo mwisho mwanangu. Bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.